Jukwaa hili ni mpango ambao wa ushirikiano baina ya bara la Afrika na bara la Ulaya ambao unaratibiwa na Tume ya Sayansi kupitia kumbi ya ubunifu yake ya Buni. Wadau hawa ni baadhi ya wadau ambao Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kupitia ukumbi wake unaoshirikiana nao katika kuanzisha na kuendeleza kumbi za ubunifu za kidijitali nchini. Kwa mpango huu au jukwaa hili lipo hapa kwa lengo kubwa la kuweza kuweka utaratibu wa kushirikiana au fursa ya kushirikiana baadhi ya wajasiriamali au wadau wa teknolojia za kidijitali walioko nchini Tanzania pamoja na wenzao walioko katika nchi za Afrika na za Ulaya, hususani bara la Ulaya. Kwa hiyo lengo la kukutana hapa ni kujaribu kuona jinsi gani wajasiriamali hawa na bunifu hao wanaweza wakashirikiana katika kuendeleza bunifu hususan katika maeneo ya teknolojia za kilimo au agritech, au teknolojia za miamala ya fedha yani fintech, au teknolojia za kutoa elimu pamoja na kuendelezaji wa teknolojia. Kwa hiyo lengo lingine ni kuweza kutoa fursa kwa wajasiriamali na wabunifu kuweza kuanzisha mahusiano ya kimkakati katika kuendeleza bunifu zao na shughuli zao za kiujasiriamali ambao wamezianzisha kwa kupata uzoefu mbalimbali katika nchi zingine za Afrika pamoja na nchi za Ulaya, hasa bara la Ulaya. Jukwaa hili linaendeshwa sambamba na majukwaa mengine ambayo yanafanyika katika nchi zingine, mfano kuna nchi ya Uganda, Ghana na Nigeria kwa Afrika, lakini vile vile Italy kwa upande wa bara la Ulaya. Kwa hiyo katika jukwaa hili pamoja na kupata mawasilisho ya wataalamu katika masuala mbalimbali katika maeneo manne niliyoyataja, lakini pia wanapata fursa ya kuweza kushirikiana wao kwa wao, kuinteract wao kwa wao kwa kupitia mfumo wa kidijitali.
Teknolojia ambayo mi natumia tool ambayo inaitwa drone au kwa Kiswahili wanaita ndege nyuki. Kwenye hiyo tool tunatumia katika kukusanya takwimu. Kwa hiyo tumeitumia katika kilimo, vile vile tumeitumia katika mawasiliano, maana yake towers za telecommunication, mawasiliano. Sasa tunaitumiaje? Ni kwamba tuna yenyewe of course tunajua kwamba inaruka, ni drone inaruka, lakini either inakuwa tunatumia kamera, tunakusanya picha au tunatumia kitu ambacho tunasema ni sensor. Kwa hiyo ni kamera ambayo ipo pia na inachukua mionzi mbalimbali, mionzi ambayo tunaweza tukaona wenyewe kwa macho, red, green and blue, lakini vile vile mionzi ambayo hatuwezi kuona. Sasa kwenye kilimo unaweza ukachukua hiyo, alafu ukishachukua unaweza ukachakata, ukichakata una uwezo wa kujua kama mimea ina afya ama la. Kwa hiyo sasa sisi hiyo technology tunaitumiaje? Tunaitumia katika kuwashauri wakulima. Kwa hiyo tumefanya projects kule Kilimanjaro Agriculture Development Project ambayo iko Moshi kwenye mpunga. Tumeenda tumefly drones zetu na tumeweza kukusanya data na kuweza kuwashauri wakulima. Vile vile tumefanya mifano mbalimbali kwenye miwa, tumefanya kwenye mahindi Morogoro. Tulienda kuonyesha mfano Mtibwa kwenye miwa, jinsi ambavyo unaweza ukaitumia hiyo kuonyesha mimea ipi imeathirika hasa hasa na ugonjwa wa inaitwa yellow sugar aphids. Kunakuwa na vimelea fulani ambavyo vinaenda vinashambulia miwa.
Vijana wengi wanapata bando, lakini ile bando wanaishia kuangalia labda video YouTube ambazo wangeweza kuzitumia hizo bando ambazo wanazipata kujisomea. Kuna Coursera, kuna mifumo mbalimbali ambayo unaweza kujisomea kozi za bure. Kwa cha kwanza ni kuweza tu kujua hizo, kutumia hizo teknolojia. Lakini ukija kwenye drone, kwanza sisi kama chuo ni watengenezaji wa drone, kwa sisi kwetu ni advantage kwetu, kwa sababu tunaangalia pia jinsi gani tunaweza tukashirikiana na wadau mbalimbali kwenye upande wa drone. Na drone ni teknolojia nzuri, na nashauri vijana waongeze kabisa katika kujua teknolojia mbalimbali, sio drone tu, kwa sababu tunasema sasa hizi tuko kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda, tunaingia mapinduzi ya 5 ya viwanda. Kwa teknolojia ni kila kitu, sio drone tu, lakini kuna blockchain, kuna mambo ya artificial intelligence, kuna vitu vingine vyote hivi anaweza akasoma bure kabisa akiwa tuna bando la internet.